La serikali. Kwa maana hii kuashiria kwamba hii ni sheria sasa rasmi na imeanza kutumika kama nilivyosema tarehe 31 mwezi wa Machi. Sasa mfuko wetu huu kama nilivyosema jina lake unaitwa Mfuko wa Huduma za Afya, na lengo lake kuu ni kuhakikisha upatikanaji wa huduma bora za afya kwa wakazi wote wa Zanzibar. Kwa hivyo kila mkazi wa Zanzibar sheria hii inamgusa. Lakini lengo jingine ni kuhakikisha upatikanaji wa rasilimali fedha za kutosha kuharamia huduma za afya. Lakini ilipoanzishwa sheria hii, hatukuanza tu kwamba mezani kwamba tulikaa tukawa tunaiandika hii sheria. Tulipita kwa wananchi na tukawa tunawahoji kwamba tunakwenda kutengeneza utaratibu mzima wa kuharamia huduma za afya kwa utaratibu wa kuchangia. Nyinyi mngependelea utaratibu huu uwe katika namna gani? Sasa kuna mambo ambayo wananchi wenyewe waliyataka au wafanyakazi pamoja na wananchi wengine, kwa sababu kwa vile ni mfuko wa huduma za afya kwa wote, yani unatugusa sisi tuliokuwa katika sekta rasmi, lakini sekta binafsi na wananchi wengine walio katika sekta isiyo rasmi na wananchi wengine wa kawaida. Kwa hivyo kuna mambo ambayo wananchi waliyataka kama yawe ni mazingatio utaratibu huu utakapoanza uwe katika hali zipi. Jambo la mwanzo ambalo wananchi walikuwa wanalizungumza sana kwamba mfuko huu kusiwe na ukomo wa watoto wa kuzaa. Tumefahamiana vizuri katika upande wa wategemezi. Na ndio maana sheria yenyewe ilipokuja pamoja na kanuni zake zimeweka wazi kwamba kutakuwa hakuna ukomo wa watoto wa kuzaa. Kwa hivyo tumeona sasa hivi tunaanza usajili, watu wamesajiliwa, tumetoa utambulisho wa muda, watu wameanza kwenda hospitali, si ndio? Lakini unapokuta watoto wa kuzaa tunapokea hata kama unakuwa una 5, 7, 10, 15, wote tunafanya nini? Tunapokea na hawana kikomo. Hoja ulete uthibitisho unaothibitisha kwamba hawa kweli ni watoto wako wa kuzaa. Kwa sababu na sisi nao binadamu ndo sisi, si ndio? Unaweza ukapewa fursa watoto wa kuzaa, lakini ukatafuta mtoto mwingine ambaye si wa kuzaa ukasema na huyu namuingiza. Kwa hivyo tufahamu vizuri kwamba katika wategemezi mfuko umeweka au sheria imeweka kwamba watoto wa kuzaa. Kwa hiyo watoto wa kuzaa, na kanuni imefafanua hakuna ukomo wa watoto wa kuzaa, almuradi umri wao usizidi miaka 18. Tumeelewana vizuri? Lakini kama unazidi miaka 18, sasa hivi tunaandaa utaratibu wa kuwaingiza wale ambao watoto wamezidi miaka 18 mpaka miaka 21 ikiwa wanaendelea na masomo. Kwa hivyo tumeandaa huo utaratibu na wakati wote sasa tunakwenda kuanza ili kuingiza na kundi hili la watoto ambao wanasoma mpaka miaka 21. Lakini vile vile sheria imeweka mtegemezi mwingine kwamba ni mtoto wa kulea. Na hapa napo tumeletewa wengi watoto wa kulea hawa. Wengine mtu kaona kwamba mimi na jirani yangu nitawachukua wote, au mtaa wote nitawachukua wote, watakuwa watoto wa kulea, nitawapelekea mfuko wote hawa watafanya nini? Watawachukua wawape huduma. Sio hivyo. Tumefahamiana? Kwa sababu huu ni mfuko, manake unakusanya nini? Fedha. Lakini unapokusanya fedha, fedha zile baadaye unakwenda kuwalipa nani? Watu wa huduma kule hospitali ambapo mnakofanya nini? Mnakokwenda. Sasa ikiwa mfuko unakusanya kichache lakini kinachotumika ni kingi, manake hatutakuwa hatuna nini? Hatuna mfuko. Manake kinachotoka ni kingi kuliko kinachofanya nini? Kilichokusanywa. Ni sasa una shughuli yako wewe unataka kuwaalika watu 100, ndio uwezo wako, si ndio? Lakini unataka utayarishe karamu ya watu 500, utaiweza kweli? Huiwezi. Kwa hivyo watoto wa kulea Tumesema mtoto wa kulea atakuwa ni mmoja, lakini kaekewa na utaratibu wake. Huyo mtoto lazima awe mazingira yake ni magumu, lakini kafiliwa na baba yake na mama yake. Tumeelewana? Kwa sababu utaratibu uliopo ni kwamba kama mama yu hai, mama atafanya nini? Atamuingiza, si ndio? Kama baba yu hai, baba atamuweka kama ni mtegemezi wake. Tumefahamiana? Kwa hivyo huo ndio utaratibu. Na mtoto wa kulea akaelezwa vile vile lazima mahitaji yake ya lazima katika sheria ya kulazimu wewe unayemlea. Sio upo kwa mtu mwingine ukasema na huyu mtoto nafanya nini? Namlea vile vile. Hiyo haupo utaratibu huo. Lengo ni kuhakikisha kwamba huu mfuko unaweza ukafanya kazi na ukatoa huduma na kweli ukaimarisha huduma zilizokuwa bora. Tungeruhusu tu kila mtu alete mtoto wake wa kulea, tungeletewa watoto kutoka Kenya, kutoka Uganda na wengine mkafanya biashara hasa ya watoto wa kulea, kwa sababu ushajua fursa ipo, si ndio? Unaweza tu ukaleta mtoto wa kulea kutoka huko, na wengine wangetumia fursa hiyo kwamba mtu yuko huko atazungumza naye, bwana mimi, kwa sababu afya ni gharama kubwa sana. Tumeelewana? Kwa mfano kusafisha figo unatumia kama umetakiwa usafishe session tatu, na ndio mara nyingi inakuwa hivyo kwa wiki. Kwa mfano kila session inakulazimu wewe ulipe 300,000, si ndio? Kwa hivyo kwa wiki unalipa laki ngapi? 900,000. Kwa mwezi unalipa ngapi? 3,600,000. Na bahati mbaya Zanzibar tumekuwa na mwenendo sasa hivi tunakuelekea, wengi tunaathiriwa na haya maradhi yasiyoambukiza. Kwa mfano maradhi ya moyo, maradhi ya figo hayo na mambo mengine, na hii kutokana na mwenendo wa tabia zetu tulivyobadilisha. Si tumeelewana? Kwa hivyo tunakoelekea gharama zinazidi kuwa nini? Kuwa ni kubwa sana. Kwa hivyo hizi ni fursa ambazo watu wangeweza kuzitumia na wakazitumia vipi? Vibaya. Kwa hivyo lazima huu mfuko tuutengenezee mazingira, tuulinde, ili tuone kwamba mwisho wa siku unawanufaisha wanachama wake. Kwa hivyo kundi jingine ambalo limetajwa katika sheria kama ni wategemezi ni mwenza na mzazi. Nafikiri tumefahamiana eh? Mwenza na mzazi. Lakini na wao katika sheria wamewekewa utaratibu wao. Mwenza na mzazi amewekewa utaratibu wake katika sheria. Kwanza, asiwe ni mfanyakazi katika sekta ya umma, sekta binafsi, sekta isiyo rasmi, na awe hana uwezo wa kuchangia. Si tumefahamiana? Hiyo ndo sheria inavyozungumza. Mwenza na mzazi asiwe katika sekta ya umma, sekta binafsi na wala sekta isiyo rasmi, na awe hana uwezo wa kuchangia. Na nitakwambieni kwa nini tukafanya hivyo, au sheria kwa nini ikasema hivyo. Tumefahamiana vizuri? Kwanza tunakumbuka tumeondosha ukomo wa watoto wa nini? Wa kuzaa, si ndio? Unapoondosha ukomo wa watoto wa kuzaa, manake umezidisha nini? Gharama kwa mfuko, si ndio? Na unapokwenda katika swala zima la afya kwa wote, manake inakulazimu kila mwenye uwezo wa kuchangia afanye nini? Achangie. Tumeelewana? Kwa sababu unajua mara nyingi, na ndo tafiti zinavyoonyesha kwamba watu wanafikiria kwamba wanaopaswa kuchangia ni watu walioko katika ajira rasmi peke yake. Ukiwa mfanyakazi wa serikali, mtu anakuambia wewe una ajira eti, si ndio? Lakini anauza duka, anakuambia ah, mimi sijaajiriwa. Lakini tunapokwenda sokoni kama kununua vitu tunanunua sote sawa sawa, si ndio? Kwa income au kipato mimi ninapata na yeye anapata, si ndio? Lakini inawezekana huyu katika ajira isiyo rasmi na yeye anapata kikubwa zaidi kuliko hata mimi nilioajiriwa.
Sasa unapokuja katika kuharamia huduma hizi, kila mmoja aharamie, lakini aharamie kwa uwezo alokuwa nao. Kama ni mvuvi ataharamia kwa mujibu wa uwezo alonao, lakini mwishowe watoto wa kuzaa tumesema wote tunawaingiza bila ya kujali idadi, na isipokuwa tunajadili sasa ule ukomo wa umri wa mtoto miaka 18 mpaka miaka 21 kama atakuwa anaendelea na nini na masomo. Nafikiria tutakuja session ya maswala Tuwe na subra kidogo. Mimi hapa labda nitaondoka kwenda kusali, tukija tutarudi tena, si ndio? Lakini tutakuwa mpaka saa 12 hapa. Tumeelewana eh? Tumefahamkiwa vizuri? Watu wengi wanadhani kwamba uchangiaji ni wa watu ambao wameajiriwa tu, si ndio? Na tuangalie kwamba harama au fedha ambazo sisi ambao tulio katika sekta ya umma kwa mfano au sekta rasmi haziwezi kufika uwezo wa kuwaharamia Wazanzibari wote 1,800,000. Si tumeelewana vizuri? Kwa sababu sisi kwa mfano sekta ya umma hatuwezi kwa mwaka mzima kufikisha zaidi ya bilioni 60 kwa mfano tayari ile michango yetu. Lakini Wazanzibari wote kuwaharamia inaweza ikazidi bilioni 200 kwa mwaka. Sasa tukitaka hawa watumishi wa umma hawa hizi harama za bilioni 200 tuwaambie wao wazichangie wao, si ndio? Ili hawa wote wende hospitali na kupata huduma. Hivi sisi tukatwe mishahara yetu asilimia ngapi ili iweze kutosheleza na hawa wengine? Ikiwa hawa tunasema mume wangu mimi asichangie, mke wangu mimi asiguswe, japo kwamba ana uwezo. Je, sisi tuchangie asilimia ngapi? Mimi nitakupeni mfano. Wenzetu ambao wameweza kufanikiwa katika jambo kama hili, kwa sababu sisi Zanzibar bahati nzuri ni nchi ya pili kuweza kufikia afya kwa wote, kuelekea huko ile mipango yetu na mikakati yetu katika nchi za Afrika Mashariki. Ya mwanzo ilikuwa imetangulia Rwanda, tumeanza sisi sheria yetu, baadaye tukafuatia na wenzetu Tanzania bara tayari juzi na wao wamepitisha sheria yao. Sasa katika nchi ambazo zimefanya vizuri ni Rwanda kuelekea afya kwa wote ambao sisi na sisi tunaelekea. Sasa Rwanda wamewezaje wao? Kwanza, uchangiaji wa mtu mfanyakazi ni 15% ya mshahara wake. Sisi tunazungumza 7%, si ndio? Wao kule wenzetu ni 15% ya mshahara. Si ndio? Hakuna ukomo wa utegemezi, si ndio? Watoto wa kuzaa na wao kama sisi. Lakini unapokwenda hospitali sasa unatakiwa uchangie tena 15% ya harama ulizozitumia. Sisi tumeondosha hilo na tumebeba hiyo tunasema uhatarishi huo, riski. Lakini na hatukuweza kufikia 15%. Tumesema asilimia ngapi? 7, tuende nayo hiyo na tuone tunakwenda vipi katika utoaji wa huduma kwa wanachama wetu. Si tumeelewana? Lakini katika uchangiaji katika sekta isiyo rasmi kila mtu anachangia. Sasa pale ndo nilipozungumza kwamba kufikia lengo la afya kwa wote, kusiwe wachache wanaharamika, waliokuwa wengi wao wanasema sisi hatuchangii, tunasubiri michango itoe katika watu ambao wao wana mishahara labda. Kwa hivyo huo ndio utaratibu wa kidunia. Na hili jambo ili tuliweze, kila mmoja mwenye uwezo, kwa sababu inawezekana wewe unasema mimi ni secretary huko ofisini, lakini mumeo ana mabasi 10 huko nje, si ndio? Na yeye ana uwezo yule achangie, kwa sababu watoto tumesema tuwachukue wote. Sisi tumefahamiana vizuri jamani? Kwa hiyo msingi, nimeona hapa kuna watu wanaanza kuuliza Mimi sina mtoto, si ndio? Kutokuwa afya, kutokuwa huna mtoto manake huumwi. Wala hakuna kusema kwamba mimi maradhi yangu yatakuwa ni madogo. Sisi tunachokitizama, wewe utakapopata changamoto ya kuumwa, hata uje na milioni 50 utuambie ndo nilopaswa kuzitumia, sisi hatutokwenda kupekua ulichangia kiasi gani katika mfuko wetu, kwa sababu misingi iliyotengenezwa kwa ajili ya kufikia afya kwa wote kwanza ni umoja, solidarity. Sote ni watu wa moja. Langu mimi likinifika ni sawa sawa na lile ambalo limemfika nani? Mwenzangu. Huo ndo msingi ambao uliotumika, umoja. Lakini jengine ni kusaidiana. Mimi kama nina mshahara mkubwa nimsaidie yule mwenye mshahara mdogo, kwa sababu kama yeye atakwenda kwa kima kile ambacho cha mshahara wake, hawezi kufidia nini gharama za matibabu yake. Si tumeelewana? Sote tunajuana humu. Si wengine hiyo 7% yako wewe kwa mwezi ni 20,000, si ndio? Lakini kuna watu 7% yao ni 300,000 kwa mwezi. Kwa hivyo ile 300,000 ile ikichanganywa na hii 20,000 yako, na wewe ndio maana unakwenda hospitali na wala huulizwi. Huo ndo msingi ambao uliotumika. Sisi tumefahamiana? Na utaratibu huu sasa utakuwa unakwenda mpaka unawafikia Wazanzibari wote. Kwa hivyo hata kama una mashaka kwa mfano ya kusema mimi na mtoto wangu wa fulani, na yeye atafikiwa. Sasa hivi tumeona watu wana haraka sana, wanaona kuna watu, mbona nina shangazi yangu na mjomba wangu, itakuwaje? Utaratibu kisheria umeweka wazi kwamba tunaanza na sekta ya umma, ndio tumeanza hiyo, si ndio? Sekta rasmi, sekta ya umma. Kwa hiyo utakaposajiliwa wewe kama ni mchangiaji katika sekta ya umma, wewe utaingia na wategemezi wako kwa mujibu wa sheria inavyozungumza. Watakuja walio katika sekta binafsi. Kwa hivyo kama mumeo au mkeo yupo sekta binafsi, itakapofika zamu ya sekta binafsi, na yeye atafanya nini? Atasajiliwa kama ni mchangiaji wa sekta binafsi. Inawezekana anafanya kazi katika kampuni ya meli kwa mfano, na yeye atachangia kwa upande wake. Na kama ipo sekta isiyo rasmi, anauza duka kwa mfano, dereva wa bodaboda au wa daladala kwa mfano, na yeye ikifika wakati wake atachangia na atasajiliwa kama ni mchangiaji wa sekta isiyo rasmi. Ikifika wakati wa staafu tayari, nao wastaafu wataingizwa kama wachangiaji wastaafu. Ikifika wakati wa wanafunzi ambao hawana wategemezi hawa, au wale ambao umri wao umezidi miaka 21, au hakuna mtu ambaye anamchangia, yeye atakuwa ni mchangiaji binafsi. Kwa hivyo na wao kundi lao litafanya nini? Litaingia. Kuna kundi la mayatima, watu wenye ulemavu ambao hawana uwezo wa kupata kipato, na wao ukifika wakati wao wataingizwa. Na bahati nzuri katika sheria ukiangalia, kwa vile tumezungumza msingi na ni kwa wote na kusaidiana, kifungu namba 40 cha sheria yetu kinazungumza kutakuwa na akaunti ya usawa, ambao akaunti hii itakuwa inawasaidia makundi maalumu, na yakatajwa makundi maalumu yenyewe ni mfano mayatima, wale watu walio katika vyuo vya mafunzo na wengine ambao hawana uwezo. Na sote tunajua kwa mujibu wa tafiti ile ya mapato na matumizi ya kaya inaonesha kuna Wazanzibari asilimia 25.7 wana umasikini wa mahitaji ya msingi. Kwa hivyo wale watakuwa sio wanachama wachangiaji wa moja kwa moja, watachangiwa kupitia serikali. Kwa hiyo maana yake nini? Kila mwenye uwezo atachangia, na alokuwa hana uwezo wa kuchangia atasaidiwa na nani?
Na serikali. Kwa hivyo bado serikali itaendelea na jukumu lake kama kawaida kuhakikisha kwamba wananchi wake wote wanapata huduma bora za afya. Na sie ni mashuhuda sasa hivi. Tumeanza, nyie wenyewe mtasema kwa sababu na nyie mshaanza, mimi nishaenda kupata huduma na mimi na nyie wengine wengi mshaanza kwenda kupata huduma. Tumeanza ndani ya miezi miwili na tunaona kwamba wagonjwa wanachama wanakwenda mahospitali na wanapata huduma. Japokuwa kuna changamoto ambazo tunazipokea, na mimi napendelea kwamba mnapopata changamoto basi mtuarifu juu ya changamoto hizo ili tuweze kufanya nini? Kuzifanyia kazi. Kwa sababu ni wajibu wetu kama mfuko tuhakikishe kwamba wanachama wetu wanapata huduma zilizo bora. Kwa hivyo niseme tu kwa kumalizia, ili tuwape fursa ya kuuliza na kuelezea changamoto mbalimbali, utaratibu huu ndio utakaotusaidia kufikia hayo matibabu bora na matibabu ya afya kwa wote. Tunachokitaka ni kuona kwamba kila mwananchi wa Zanzibar anafaidika na huduma bora za afya, kwa maana ya kupata ushauri wa daktari, kupata vipimo na kupata dawa. Tusifike pahala tukamwona mwananchi wetu ana wasiwasi tu, kwa maana kwamba anahisi anaweza akapata umasikini wa bila kutarajia. Tufahamiana? Kwa sababu katika lengo moja kuu la universality, universal health coverage, ni kuwaondosha watu na matumizi ambayo yanaweza yakawaingiza katika nini? Umasikini, wanaita catastrophic expenditure. Matumizi ambayo yanaweza yakaingiza watu katika umasikini. Sote ni mashuhuda, tuna majirani, tunoswali misikitini, tunajua baada ya salamu mtu anainuka anasema, jamani, nina shida, nina dawa hizi nimeandikiwa, lakini uwezo wangu ni mdogo. Si vizuri kwamba tuone kwamba wananchi wanahangaika kwa ajili ya nini? Matibabu. Tunapenda kila mtu akipigwa simu nyumbani kwake akiambiwa mtoto labda ana homa, afikirie hali tu ya mtoto, asifikirie kwamba je, matibabu yake manake yatakuwa vipi. Ile peace of mind ifanye nini? Ipatikane. Tunataka mvuvi akitoka baharini na samaki wake, akipigiwa simu kwamba mtoto anaumwa, asende akauza samaki wake wote wale kwa ajili ya kuharamia nini? Matibabu yake. Iwe anatoa katika mtungo wake sengine samaki watatu kwa ajili ya kuchangia sasa katika nini? Mfuko wa huduma za afya. Tunataka mkulima akilima mazao yake, sio anakwenda kuuza mazao yake yote kwa ajili ya kuharamia nini? Huduma za afya. Anachukua sehemu ya mazao yake aliyouza kwa ajili ya nini? Ya kuchangia. Hatutaki kuona mwananchi anauza nyumba yake kwa ajili ya kuharamia nini? Huduma za afya. Anaweza akakodisha sehemu ya nyumba yake na akapata pesa kwa mfano kwa ajili ya kuharamia huduma za afya. Kwa hiyo huo ndio msingi jamani. Sisi tunajua ni jambo jipya, lina changamoto, uelewa na kuelewa, na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kufahamishana. Mimi Wizara ya Elimu hii sio mara ya kwanza kuja. Mara nyingi tulikuwa tunakutana kule katika vikao vya ndani kule, kumbi za mikutano, tunaelimishana, tunaeleweshana tayari. Kwa hivyo tumekuwa tunazunguka kwa wananchi, tumeelewana, wametuambia namna gani sheria ya mfuko iwe. Sasa hivi tunarejesha mrejesho wa sheria ya mfuko iko vipi, tumeelewana, tunaitumia vipi, na bahati nzuri tayari tumeanza kutoa huduma. Mlitaka wake wasiwe na ukomo, na tumeweka wake hawana ukomo, almuradi wanatimiza vile vigezo kama vilivyo katika sheria. Tumeelewana? Tumetaka watoto wasiwe na ukomo, tumeweka watoto hawana ukomo, hoja wanatimiza vigezo vya sheria. Mlisema usiitwe mfuko wa bima ya afya, uitwe mfuko wa huduma za afya, uko vile vile kama mlivyo Pendekeza.